Mtazamaji wa Unyakyusani Online TV, na kuletea kisa kimoja cha aliyewahi kuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Baada ya kuwa rais wa Afrika Kusini, aliwaambia walinzi wake wamsindikize mgahawani kupata chakula cha mchana. Anasema tulikaa chini na kuulizana tulitaka kula nini. Katika meza iliyokuwa mbele yetu kulikuwa na mwanaume aliyekuwa akisubiri kuhudumiwa. Nikamwambia mmoja wa vijana wangu amfuate mwanaume huyo na kumwambia aungane nasi. Jamaa akaenda na kumwita na kumwambia nilikuwa nahitaji aje kula chakula pamoja nasi na aketi kulia kwake. Wakati tulipokuwa tunakula, mikono yake ilikuwa inatetemeka na hakutaka hata kuinua uso wake kutuangalia. Muda wote alikuwa akiangalia chakula kilichokuwa kwenye sahani yake. Tulipomaliza akaaga bila kuniangalia. Nikapeana naye mkono na kuondoka. Kijana wangu mmoja akaniambia, Madiba, yule jamaa atakuwa mgonjwa. Si uliona alivyokuwa akitetemeka mikono na tulivyokuwa tunakula? Sababu ya kutetemeka kwake ilikuwa ni nyingine kabisa. Madiba akasema, nikwambie kijana wangu, yule jamaa alikuwa askari magereza. Katika gereza ambalo nilifungwa, alikuwa na kawaida ya kunitesa kila siku. Nilikuwa nalia kwa maumivu na hata kumwomba maji, lakini badala yake alikuwa akikojolea kichwa changu. Si mgonjwa, alikuwa akitetemeka na kuona kwa sasa mimi ni rais wa Afrika Kusini, ningeamuru achukuliwe na kufungwa gerezani kisha kufanyiwa kama nilivyofanyiwa. Mimi si mtu wa namna hiyo, sina tabia hizo. Visasi ulivunja taifa, lakini upatanisho hulijenga taifa. Nilipotoka gerezani nilijisemea kwamba kama sitoacha hasira zangu nyuma, chuki, hakika ningeendelea kuwa mfungwa hata kama ningekuwa uraiani. Ni historia yenye funzo kutoka kwake Madiba.